Mungu hana upendeleo. Kuna watu wengine wanasema Mungu hana upendeleo, Mungu hana upendeleo, Mungu hana upendeleo, lakini maamuzi, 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 maamuzi mwenzako aliyochukua na wewe uliochukua ndiyo atakao watofautisha kwenye kiwango. Sikiliza, tuna masaa 24 wote, lakini kwenye masaa 24 maamuzi utakaochukua ndani ya masaa 24 ndiyo atakao kutofautisha na mtu mwingine. Ndani ya masaa 24 kuna mtu anafanya maamuzi mazuri. Ndani ya masaa 24 kuna mwingine anafanya maamuzi mabaya. Kwa hiyo kinachotofautisha ni ishu ya maamuzi kwenye maisha yetu. Kwa hiyo maamuzi yana nguvu kubwa sana ya kuamua aina ya maisha ya mtu yaweje. Maamuzi yana nguvu kubwa sana ya kuamua maisha yako yaweje. Maamuzi yana nguvu ya kuamua watu wa kuheshimu au wa kudharau. Maamuzi yana nguvu ya kuamua mara baada ya kuondoka duniani uache alama gani. Maamuzi yana uwezo wa kuamua maisha yako ya kiroho yaweje. Sikiliza nikwambie, kinachotutofautisha kati ya mtu na mtu kwenye masuala ya kiroho ni maamuzi pia. Kuna mtu ameamua kumlingana Mungu, kuna mtu ameamua kutafuta maarifa, lakini kuna mtu ameamua atakaa tu yeye aende mbinguni. Kwa hiyo kinachotutofautisha ni maamuzi. Kinachomtofautisha mtu kwenye masuala ya kiroho ni ishu ya maamuzi. Umeamuaje kumlingana Mungu? Umeamuaje kumtafuta Mungu kibinafsi? Maanake hata tukulazimishe namna gani, hata tukuchape viboko namna gani, hatuwezi tukakulazimisha kwenye masuala ya kiroho. Kwa kinachoamua, maamuzi yana nguvu ya kuamua maisha yako yaweje. Kwa hiyo leo hii uko hapo unanisikiliza, na leo nikwambie neno moja, unaweza ukaamua na maisha yako yakabadilika kabisa. Unaweza ukawa uko zero na ukaamua kutoka kwenye zero na maisha yako yakapanda kwenye kiwango cha juu. Kinachotakiwa ni maamuzi.